Balozi wa Farasi leo amefika Mlimani City hapa na kulikuwa kuna ofa, na wakati Romy Jones anaingia hapa nimeona baadhi ya watu wameshangaa pia. Hebu waambie kwa nini uko hapa leo.
Hapa ni kwa sababu tunatoa ofa sisi kama Farasi, tunatoa ofa kwamba ukitoka unapotoka ukirequest kupitia Farasi, ukifika zako Mlimani City, basi RJ the DJ atakuhudumia, atakupa chakula cha bure kabisa, ofa ambayo inatoka hapa KFC wakishirikiana na Farasi app. Yes.
Okay. Kwa ambaye anajiuliza labda Farasi inatoa tu labda ofa ya vyakula na nini, una nini cha kumwambia labda kupitia application ya Farasi kwa ambaye hajaanza kuitumia ndo amekutana na hii taarifa sasa hivi?
Nadhani kikubwa ni afanye kudownload app ya Farasi kwa sababu pia usisahau kuna ile ofa yao ambayo inakupa asilimia za wewe uki request, kuna asilimia kadhaa unapata, yani pesa inaingia kwako, unanielewa, ambayo unaweza ukaifanya ikawa voucher, unaweza ukaifanya ikawa miles ambazo unaweza ukazitumia kwenye safari nyingine. So it's Farasi miles pia zinapatikana katika Farasi app. Kwa usafirishaji ambao wa bei rahisi na wenye ubora kwa sasa Farasi app ndio yenyewe.
Sawa, zungumzie pia Farasi kuandaa kitu kama hichi kwako kama balozi kuja kukutana na mashabiki zako tofauti tofauti, wapo ambao wanashabikia muziki wako pia, kuna nini cha kuzungumza?
Hili ni jambo jema kwa sababu hata mimi sijawahi kuja sehemu kama hii ya watu wengi kuja kushirikiana nao kula pamoja. Hii ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo Farasi niwapongeze na wengine ambao wanaona wanaweza kujifunza kupitia Farasi.
Oh yeah.
Yeah.
Anasema rejea anahudumia vipi hapa? Ataniletea msosi mezani kwangu au inakuwaje?
Sasa nadhani hapo tutakuwa tunachukua pamoja, tunashoot, tunaonyesha vitu vichache vichache ambavyo vinafanyika kupitia Farasi.
Okay.
Yes.
Mbali na wewe kuja hapa na mimi na marafiki zako pia umewashawishi kwa namna gani pia kutumia usafiri wa Farasi ili uweze kurahisisha mishemishe zao?
Tayari na ndugu na jamaa, ukiachana na ambao wanakuja leo ambao nimewambia waje hapa, kuna chakula cha bure. Kuna wale marafiki zangu ambao nimewashawishi waweze kudownload app ya Farasi ili tuweze kutumia kwa pamoja. Yes.
Ukiachilia mbali wewe kuwa influencer wa Farasi au balozi wa Farasi, wewe pia unafanya muziki na naamini mashabiki zako wamekuwa na muda mrefu wa kusubiri pia mara baada ya kuachia baadhi ya kazi zako. Uliachia video juzi kati hapa, nafikiri imeenda vizuri. Unawaambia nini?
Najaribu kufanya, maanake sasa hivi mambo yamekuwa magumu, lakini mambo yamekuwa magumu huenda akawa ni kwa upande wangu kwa sababu napanda ngazi zaidi. Nimetoka kwenye nyimbo moja moja mpaka nikaja kwenye EP, kwenye album. Kwa hiyo najaribu kufanya kama nitawaambia kama mwezi wa 8 tarehe 16 inaweza ikawa ina album nyingine Changes Volume 2 au tukaipeleka mbele mwezi wa 10, lakini najaribu kufanya kwamba mpaka mwezi wa 8 siku ya birthday yangu ni introduce Changes Volume 2.
Kuna baadhi ya vitu kupitia albamu yako ya Changes havikutimia. Ulitoahidi videos kadhaa lakini haikutokea. Lakini kulikuwa kuna maneno maneno mengi, labda kuna ugumu wa kuwapata watu na vitu vingine kama hivyo. RJ yuko hapa, yeye anaweza kutolea ufafanuzi.
Ndio maana nasema kuna vitu vigumu unapitia mtu katika kitu cha kwanza ukifanya kuna kukata tamaa, lakini inatakiwa uface challenge ili usogee mbele zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vimetokea, nimejifunza kwa sasa hivi naweza nikafanya, inaweza kana kuna ugumu zaidi kwamba kila nyimbo unapoipata uipate nyimbo kamili, upate na video yake, upate nyimbo kamili, upate na video yake. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kwa utaratibu, usahihi na ufanisi zaidi kwa sasa hivi.
Actually ulikuwa ukimtaja RJ the DJ, anapokuwepo Diamond Platnumz pia RJ anakuwepo, lakini unapopita kwenye mitandao ya kijamii kuna utani waga unatokea baina yako wewe na Lukamba, na mara kibao amekuwa akikomalia kwamba umefukuzwa, umefukuzwa, lakini baadaye unaonekana bado uko Wasafi, unaendelea na maisha yako kama kawaida. Hebu liweke hili sawa, kwa sababu kuna baadhi pia mashabiki wamelichukua lile kama negativity kwamba ni kweli RJ hayupo kama DJ wa Diamond sasa hivi.
Hapo sasa kwa mtu mwenye akili nadhani ndio maana watu wengine wameacha. Mimi na Lukamba tunataniana. Mimi sasa hivi nina kazi zangu kama hivyo Farasi na ma series huko Majua Kali manini. Tunaangalia tu tunapokuwa mimi niko free, nafanya, nisipokuwa free ananisaidia yule Vasily. Yeah, ndio hivyo, lakini unajua ile ni kazi ya familia. Mimi sasa kutoka Wasafi tena ndugu yangu sijui labda huwezi kujua binadamu, lakini pale nipo. Gari yenyewe ilokuja na ya Diamond, ndugu yangu.
Upo sana Wasafi, yaani kutoka ni
Ni familia, yani ile ni biashara ya kifamilia. Hata nikikosea Diamond anamwambia mama, hawezi kwenda kumwambia HR au kumwambia sijui nani. Anamwambia mama, mwanao amekosea, ajirekebishe. Tunaendelea. Sio kwamba bwana yeye oya HR huyu msimamisha, hapana. Ile ni kazi ya kifamilia, tunaisongesha kwa pamoja tuweze kufikia malengo ya juu zaidi ambayo tunahitaji.
yeah.
Wewe kuplay nyimbo ya Harmonize imekuwa ni story kubwa sana mpaka yeye mwenyewe kuweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa jambo dogo. Wewe ni DJ ambao una uhuru wa kuplay nyimbo yoyote ambayo unaitaka, lakini mashabiki unajua wanakuwa na maneno yao. Wengi wakaanza kusema imekuwaje tena RJ kama ana support upande huu kwa pili na huyu hayupo kwenye lebo na vitu vingine kama hivyo. Hebu liweke sawa hili.
Nadhani ile kwa sababu ni clip ya kwanza wao wameipata, ila nyimbo huwa napiga mimi. Ni DJ ambaye napiga nyimbo nzuri, napiga nyimbo yoyote ya mtu yoyote. Kwa hiyo siwezi kuchagua, labda tu kwa sababu ndio ile video ameipata, lakini kwa watu ambao wanakuja kwenye show zangu wanaona napiga kila aina ya nyimbo. Yeah.
Yeah. Watu wana complain pia kutokumpost Lamata siku ya birthday yake, na baadhi ya watu wengine walimpost eti.
Mimi sijamposti Lamata.
Kwaje? Ulichelewa kumpost.
Mimi hapana, sio kweli. Alafu sasa sema sisi wa Tanzania tukupostiana saa nyingine inawezekana kwa siku ambayo Lamata birthday yake mimi nipo naye na shoot, na ndio maana usiku sisi tumeenda kwake, au hujafuatilia ile siku ya birthday mimi niko kwa Lamata tarehe 20 na ngapi sijui. Yes. Sasa kuto kumposti, labda nilikuwa pale nikawa busy, simu kwenye charge. Yeah, mimi sina beef na mtu yoyote. Mimi I just live my life man. Mungu ndo anajua nani atatuzika kesho na kesho kutwa.
Wewe ni moja kati ya watu ambao haujakubali kabisa kama kumetokea ndoa ya rafiki yako wa karibu, mtoto wake, namzungumzia Kajala. Imekuwa ngumu sana RJ.
Mimi nimetania. Kama kutakuwa kuna ndoa basi alhamdulillah ni jambo la heri. Kama hakuna ndoa inshallah ndoa iwepo.
Comment yako ni kama hujashirikishwa hivi.
Kwenye kutania, kwenye mambo ya familia huwezi kufahamu, labda hawajataka kushirikisha kila mtu.
Okay, sawa.
Yeah.
Nimekuuliza vitu vingi sana. Ni nafasi yako kuzungumza na mashabiki zako pia kidogo hapa.
Mashabiki zangu bana, mimi nipo kwa ajili yenu, wa mikoani huko, wa Dar es Salaam, wa nchi za nje, nafanya filamu, nafanya mziki, nafanya DJing. Mimi nitaendelea kufanya mpaka pale nyinyi mtaposema kwa maana RJ sasa itabidi upumzike kidogo.
Yeah.
Yes.
Umetuwakilisha vizuri nje ya nchi my brother. Hongera pia kwa hilo. Lakini naona pia watu hawajaliona hilo. Uganda ilikuwa massive sana. Muziki wa Singeli kama ni Senegal, yes.
Yes, nadhani ni ile ilikuwa ni Senegal. Yeah.
Kutoka Uganda ukaenda Senegal, si ndio?
Yes.
Muziki wa Singeli kama umeshika kasi hivi na bado watu hawajaupa kipaumbele.
Muziki wa Singeli unahitaji mtu mkubwa mwenye power atusaidie kusogeza kidogo. Watu wengi wanasema ni Diamond. Tutaongea naye. Diamond, tunaomba uimbe nyimbo za Singeli angalau 5. Akitoa nyimbo moja itusaidia, akitoa nyimbo mbili itusaidia. Aimbe angalau 5 au aimbe na kila msanii wa Singeli, aimbe aimbe aimbe. Alafu Diamond sasa aanze kuitangaza kimataifa huko ma Nigeria, ma Ghana, mawapi, hata Europe, America. Yes, nadhani tukipata mtu wa hivyo wakisimamia, ni kama mapiano. Mapiano kwa kule ni muziki fulani ya mtaani sana. Watu wakubwa wameimba, imefika katika kilele. Kwa na sisi tukitafuta mtu mkubwa mwenye nguvu zaidi akitusaidia, watu mtaani nao watajikwamua na kuanza ku yeah. Thank you Farasi, karibuni sana RJ the DJ Awards. Yes, tuko hapa.